Karibuni sana katika Waridi wa BBC. Tuanze na Marion, tuambie majina yako kamili na kule ambako unatoka.
Kwa majina yangu naitwa Marion Watswenje. Mi ni mzaliwa wa Kakamega. Naishi hapa Nairobi, maeneo ya Molem.
Karibu sana. Meresa, tuambie majina yako na kule ambako unatoka.
Okay, majina yangu kamili ni Meresa Martin, mzaliwa wa Homa Bay County. Kwa sasa hivi nakaa Mathare North Area 2.
Karibu sana katika studio zetu za BBC. Leo tunaangazia simulizi ya Marion. Marion, moja kwa moja tukianza, tuelezee hali ilikuwa namna gani wakati unaingia katika ndoa?
Haijakuwa rahisi, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kukosa, kuna kupanda. Mi nililelewa na nyanya, ambapo mama yangu alikufa 1997. Mnaelewa ile maisha ya nyanya, ya mtoto ule anaishi na nyanya. So tukiwa kwa hiyo harakati ya kulelewa na nyanya, nikakuja nikapata ujauzito. Sasa nikiwa nimepata ujauzito nikahepa nyumbani. Kuhepa nyumbani nikakuja kwa my uncle, alikuwa akiishi hapa Huruma. Wakati nilifika kwa my uncle, cause alikuwa akiishi nyumba ndogo. Hata we ukiangalia haistahili kuishi watu wengi. Akanitafutia kazi ya nyumba. Nikaenda pale, nikaanza kufanya kazi na mwenye ameniajiri pia hajui. So nikiwa kwa hiyo nyarakati, nikakuja ikafika wakati wa kujifungua. Nikachukuliwa vizuri na huyo mama, nikajifungua, after miezi 2, nikaanza kazi kama kawaida. Nyanya yangu akakuja akapass hiyo 2010. Nikaenda mazishi. Wakati nilitoka mazishi ya nyanya yangu, nikapatana na mwanaume mmoja Huruma. So huu mwanaume hatukujuana sana, ati tumedate, girlfriend, boyfriend, Hatukudate. Akaniambia anatafuta mtu wa kuishi na yeye. Sasa cause nilikuwa haja na ile ndoa sana, nikakubali. Tukaoana, tukaanza life. Hapo ndio sasa nilikuja nikapata ujauzito ya huu mwanaume ya kwanza. Hapo ndio life ilianza na huu mwanaume. Wakati nilipata ujauzito akaanza kubadilika. Alikuwa akiingia kwa nyumba mapema, hakuji, anakuja sometimes, ni mlevi, naenda bar kumtafuta huko, ndio nikakuja nikapatananga na Meresa. Hiyo ujauzito yenye nilibeba ya pili, yeye tulibeba na yeye pia yake ya pili. So mi yangu ikapita miezi. Nilibeba mimba miezi 11. Akakuja akajifungua mbele yangu. Mimi nikakuja nikajifungua mwezi wa pili. So wakati nimejifungua, hata hiyo siku yenye nilijifungua mwanaume hakulala ndani ya nyumba.
Wakati umefika ule wa kujifungua, ile siku ya kujifungua, nini kilitokea?
Hiyo siku ya kujifungua cause nilianza kuumwa usiku saa 8, hakukuwa. Tulikuwa na landlord mama na alikuwa anasema yeye huzalisha. So wakati nilipigia huyu mwanaume simu, uko ile harakati ile ya uchungu unaumwa, hautaanza kuuliza tulilala wapi, ulikuwa wapi, hapana. Sasa wakati alikuja nikamwambia, si kumwambia anaumwa, nikamwambia tumbo inaniuma. Akaenda akaniitia ule mama landlord. So huu mama landlord kwa njia ingine alikuwa akimpatianga girlfriend mostly, tena anamchukua yeye. So wakati alikuja akaniambia anizalishe yeye ana pesa, nikakataa. So wakati nilikataa, huyu alikuwa ameniambia Mathare North ni kuzuri. So mi nikatembea hadi hapo, nikafika hapo, nikajifungua, walinitembelea, nikafurahi. Lakini sasa kufika ile siku ya kutoka hospitali, mwanaume alikuja akanilipia pikipiki na akaingia bar. So hapo nikaanza kujiuliza, hivi ndio mtu akioleka bwana yake anambeba. Sasa ikafika wakati mtoto akaanza kuwa mgonjwa. So nikijaribu kumwambia mtoto ni mgonjwa, hataki kusikia story ya dawa hata. Sasa hiyo wakati huyu anakaribia kuhama hiyo kware. Sasa mtoto akaanza kuwa mgonjwa, kasusu mbele, kakaanza kukuja, anafungana mbele. Sasa hapo ndio nilijua ndoa ni nini. Ukiomba pesa ya mtoto ya dawa, amenyoroka ndani ya blanketi, amejifunika.
Akanijibu siku ingine, nimeenda hospitali nikaambiwa ni infection.
Uliwahi kwenda hospitali kwanza kuangalia ukathibitisha kwamba mtoto ni mgonjwa?
Nilikuwa nikienda na pewa Amoxin, Septrin, hizo tu Piriton. Walikuwa wananiambia hiyo infection ya Pampers, kuchanganya hizo Pampers leo hii kesho hii inaweza kuwa pia imechangia ikaziba hiyo shimo ya mtoto. Na huu mtoto hata kufungwa Pampers ilikuwanga ugonjwa. Cause hiyo pesa ya Pampers haikuanga. Ilikuwanga kupata pesa ya Pampers ni ngumu, unateseka, unahangaika, una ya kukula, so ya Pampers utaipata aje? So ilikuwanga rare. So ikakuja sasa ikafika mahali ikakuwa wazi, ikafunga sasa kabisa. Wakati nilienda hospitali ingine iko hapa hivi, wakati nilifika hapo, huyo mzungu akaiangalia, akajaribu kuifungua na kucha yake na shindano akidunga, mtoto anasikia uchungu analia. Akaniambia hii sasa itabidi uende Mbagathi. Sasa wakati nilienda pale wakaniambia either aekwe pipe ama operation direct. Sina hiyo pesa. Kwa nyumba una amani, haukuli, uko njaa, uko na stress. So nilikuwanga nikishikwa na shida ni huyu, nikishikwa na stress ni huyu. So, nikafika mahali ile nimemlilia shida, nimemwambia shida, hata mimi mwenyewe sasa ni umefika mahali umechoka.
Tulia hapo kidogo Marion. Merisa, karibu katika kipindi chetu. Hebu tueleze ulimjua namna gani Marion?
Okay, Marion mi kumjua kwake, nilihamia mara ya kwanza sikuwa naishi hapa Mathare. So wakati nilihamia Mathare 2012 mwezi wa 5, ndo nikaendelea kukaa hapo. Unajua ukiingia mahali hujuani na watu wa hapo. So nikaendelea tu kukaa hapo, alafu tukaanza kujuana. Unajua kijiji, unajuana na huyu, ile salamu tu ya asubuhi, piti mtu. So ndo tukaendelea tu kujua, kuonana, tukaanza kujuana kidogo kidogo. So wakati tulijuana kidogo kidogo, alikuwa na huyo mtoto wake wa kwanza akiwa about 3 years, na mimi pia nilikuwa na wa kwangu wa kwanza. Sasa watoto pia wakaanza kuwa marafiki. Hao watoto ndo walifanya wazazi pia sisi tukakuwa marafiki, tukajuana sasa. So wakati tuliendelea kujuana na mi hata bwanake nikamjua, nikaona vile ana behave, anamjibu hata saa zingine mbele ya watu. So nikaanza kushindwa, nao wanaishi aje?
Marion, tuendelee. Wakati sasa imejulikana kwamba mtoto hayuko vizuri, anahitaji matibabu, umempeleka hospitali, ulifanikiwa pengine kupata pesa kumhudumia mtoto, na nini kilitokea baada ya hapo?
So hiyo wakati nimeambiwa mtoto ni mgonjwa, sasa nikawa naamkianga tu hapo Moradi hospitali. Naenda hapo nakaa, at least kama kuna mtu mwenyewe anaweza kuzwa tu anisaidie. Sasa ikifika hiyo wakati mwanaume alikuja akanitoroka.
Wakati gani
Sasa hiyo wakati huu mtoto ako serious ana hiyo ugonjwa, akanitoroka akaenda akaishi na mama fulani. So wakati alitutoroka, huna kazi, mtoto ni mgonjwa, kukula ni ngumu, landlord akakuja akanibomolea nyumba mabati saidi ya kitanda na kunanyesha. So ikawa kuishi ni ngumu, yani kuanza life ni ngumu, unateseka, unasikia ile sasa ile kuteseka, una hope na life. Sasa imefika mahali huyu mtoto akilala susu inaweza rudi sasa hapo mahali penye umemweka hapo, akiamka yani sasa ukinusa hii side ni kama inakuja na mdomo na mapua inarudi. Nikakuja nikapata msamaria mwema Kiambu, akanisaidia, wakaweka mtoto kwa kitanda wiki ya kwanza, hiyo wiki ya pili akawa ako sawa. Nikaambiwa sasa unaweza enda home. Sasa wakati ilifika mahali sasa cause niko na haja na ndoa sana, tukarudianana tena na ule mjamaa. So wakati tulirudiana na huu mwanaume sasa ndio mateso ilianza.
mtoto alikuwa amepona? Alipata matibabu akapona?
Ya akakuja tena sasa akawa na shida ya joints.
Ikafika hasa nikiomba hiyo pesa ya hospitali, ananiambia nilikuonyesha kwetu. Nilikuambia huyu mtoto akikufa apeleka kwetu uende uzike. So changamoto zikawa tu hivyo, nang'ang'ana kufulia watu, nisaidie mtoto atibiwe, hivyo hivyo. Sasa ikafika usiku moja, mwanaume sasa ako na drama, anaoleka, anarudi, anaoleka, anarudi, hivyo tu, anaenda na hani ile sasa ile unajaribu kuprotect ndoa but ndoa haikaliki.
Merisa, ni wakati gani uligundua ya kwamba Marion kweli ana matatizo katika ndoa yake?
Wakati sasa huyu mtoto huyu second born akiwa mgonjwa, amempeleka Kiambu na huko akarudi mguu, ametembea mguu, nikagundua oh, ai, huyu jamaa hata pesa ya hospitali fare peke yake hawezi shughulikia huyu mama atoke hospitali arudi. Amebeba mtoto kutoka Kiambu hospital hadi Mathare. Kasema ai, huyu hapana, huyu mama, huyu jamaa si mtu mzuri.
Ushauri wako mkubwa ambao ulikuwa unampatia wakati huo?
It is well, tutaomba Mungu atatenda. Ndoa maybe iko na changamoto kama hii. Juu alikuwa bado mchanga kwa ndoa na mi bado niko, hatujakaa sana kwa ndoa, ndio niko na mtoto wa kwanza, yeye pia amekuwa na wa kwanza. Sasa huyu wa pili ako na wa pili na mimi niko na wa pili. Sasa bado tunaona ndoa maybe ni hivyo tu, itakuwa kuzuri.
Marion, sasa hali ikawaje baada ya hapo?
Sasa wakati huyu alihama pale Kware, akasonga akaniacha hapo. So unajua kubeba mtoto alihama.
Rafiki yako alihama.
Sasa akasonga mbele kidogo mahali msichana wangu amezoea akibeba brother yake wanaenda kwake wanaku. So imekuwa mbali, maisha ikaanza kubadilika pia. Cause ule mwenye alikuwa anakusupport kitumbo pia ameondoke. So mimi naye nilikuwa sasa ile cause huna otherwise. Ikifika saa 12 alikuwa akiuzanga omena. Naenda pale tunakaa tunapiga story, namwambia niko hivi Mama Gulo. Imagine kupata mtu hii Nairobi anakupatia mafuta ya mboga ya stove, chakula, kila kitu anakupea, ni ngumu, ni rare sana, ni ngumu. So nilikuwa nikienda hapo ananipea na anamalizia tu kutakuwa kuzuri. Sasa hiyo kutakuwa kuzuri kwa roho yangu yake naanza kusema huyu mama ananiambianga ndio, lakini ile kama mwanadamu uko na uchungu ni ile sasa anamalizianga tu kutakuwa kuzuri, kutakuwa kuzuri. Yaani ile unajipatia ile hope cause anakusaidia. So wakati tulirudiana na huyu mwanaume tukahama pale tukaenda mbali. So shida sasa zikaongezeka,
Shida ziliongezeka ama mapenzi yalirudi moto moto?
haikurudi kwa sababu ile siku yenye amerudi ameomba msamaha ni mzuri hiyo saa, lakini akienda arudi imechange. Sasa akajifanya siku moja mbili hivi amerudi ile unya. Sasa ile pia umeomba umesaidiwa sana, una protect ndo unavumilia. Sasa wakati tumehama hapo tumeenda huko huku tumeishi kwa nyumba za mabati za udongo, sijaiishi nyumba ya mawe na huyu mwanaume. Tumeingia nyumba ya mawe, amenunua TV kubwa, aya ufa hapo so unaona maisha imechange, hata kama unateseka but unaangalia ukirudi ile life si mzuri. Sasa wakati tena mtoto alianza kuwa mgonjwa hapo, nikaomba pesa. Ani hakuwa anatakanga majukumu, aambiwe kuna kitu fulani ama imefanyika, hapana. Wakati mtoto tena alianza kuwa mgonjwa tu, anachipuka tu vidonda tu mwili yote. Na huo mtoto akikonjeka siku mbili, unaweza fikiria alikonjeka miezi 4, anaisha, anakaa style ile mbaya ile akona. Sasa wakati nilimuomba pesa, alikuwa ameanza kunithreaten. Akaniambia si lazima niishi na wewe, nitakuua. So ikafikia mahali ilikuwa usiku. Akaniuliza unaonanga ile Riverside? Nikamwambia eh. Akaniambia siku moja nitaamka hapa na wewe usiku moja nitakutumbukizanga hapo ndani. So nikaona ni ile hasira zake yeye uongee ile uropoka ropoka ameongea, but alikuanga akiongea akisema kitu lazima afanye. Sasa ikafikia hiyo siku hiyo, sasa hiyo siku ya tutakionea. Sasa ikawa siku moja tu mwanaume akarudi tu mapema, amepretend tu ni mzuri tu, akalala juu ya kitanda, ana watch TV, ako kwa simu, tukapika, tukakula. Unafikiria tu ni ile siku ile tu siku hiyo ingi.
Ikafika saa 6 usiku, akaniamsha, akaniambia amka. Akaniuliza ulifikiria aje kwa maneno zenye nilikuambia? Nikamuuliza gani? Akaniambia si nilikuambia si lazima niishi na wewe. Nikamwambia nilisikia. Nikamuuliza na unataka nifanye aje? Akaniambia nilikuambia nitakuua. Ai, sasa hiyo kuniua nikastuka roho. Sasa ikafika usiku akaniambia usiku ya pili sasa. Akaniambia nilikuambia nitakuua hukusikia. Akaniamsha hiyo usiku. Akaniambia beba huyu mtoto. Nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia nimesema beba mtoto. Nikafunga mtoto. Si mimi nikafikiria ile pepo imekuzwa, tunaenda hosi hiyo usiku. Nikafunga mtoto vizuri tukatembea. Hapo kwetu kuna hapo ergo ingine kubwa. Sasa kufika hapo usiku akaniambia maneno ni mangapi na unachagua moja. Akaniambia either utupe hapo mtoto ama ni waue wote. I thank God maaskari traffic walitokelezea mbele. Wakatuuliza mnafanya nini hapa usiku? Alijibu haraka sana, tunaenda usiku. Na alikuwanga ule mtu ukimuona huwezi sema yeye ndio anafanya hizo drama. Mtu wake hata akisimama hapa saa hii anadanganyiwa.
Kulikuwa aje hiyo place?
Hiyo place tu ni daraja tu, but ni sewage kubwa sana. Ni sewage tu mto. I think kwa daraja ukirusha kitu, yani tuseme ukirusha iingie ndani, yani tuseme like ni mtoto ama we mtu mzima, hata kama ni mtu mzima hautatoka ukiwa mzima vile.
Maskari ndio hao wametokelezea. Uko na mtoto kwa mgongo. Aha.
Sasa unajua utaitikia umekuja hapo utupe mtoto. Sasa wakati wenye walitokelezea akaniambia usijaribu kusema kitu. Wakati maaskari nimemsikiliza like maaskari wako hapo hivyo mbele, wanafi ameinama hivi chini, akaniambia ukijaribu kuambia ukweli utaona. Sasa nikanyamazia. Wakati nilinyamazia, maaskari wakakuja wakatusindikisha hadi hapo mbele. Tukarudi ndani ya nyumba.
Waliwasindikisha baada mme.
Ani kusindikisha after hiyo mto ani tulikuwa tumefika hiyo mto, hiyo roe.
Hiyo.
Wakatuambia hiyo si haifanyi usiku na hatukuwa tumeenda usiku. Hatukuwa tunaenda usiku, tulikuwa tumeenda kutupa mtoto. Kama sitatupa mtoto atuue wote hapo usiku. So kufika ndani ya plot akaniambia usijaribu kuongea. So ilikuwanga hata akifanya kitu akikupata tu na neighbor, vita imeanza. Yaani hata nikianza kuongea na wewe sahi tuzoeanane mimi na wewe sahi mwanamke, lazima atahakikisha amekuchukua wewe.
Sasa mtoto mwenye mlikuwa mnaenda kumtupa alikuwa na miaka mingapi huo wakati?
Hiyo wakati sasa amefika miaka 3.
Anazungumza, nasikia.
Anaongea, anazungumza, anasoma.
Pengine aliwahi kusikia mazungumzo yenu ya nyinyi kutaka kumuua.
Anajua. Anajua kila kitu.
Kidogo tu Marion, tunarudi kwako. Merisa, kuna visa vya namna hiyo ambavyo Marion aliwahi kukusimulia?
Ya, aliwahi nielezea. Hata nakumbuka there's a time tukiwa kanisani akatumiwa message kama tuko tu kanisa, although watu wengine walikuwa wameenda. Saa yule ni kama alijua saa hii sasa ni kama wamemaliza, akatuma message akamwambia ukijaribu kukuja hapa nakuua. So akaniletea, nikasema hii naye hapana. Na kuna washirika wengine walikuwa wameshaenda. Sasa nikaambia wengine hii kuna message Marion ametumiwa lakini si mzuri. Hii leo nasikia hata mimi roho yangu imekataa. Wakaniambia kunaenda aje? Nikamwambia Marion ametumiwa message akienda atamuua. Na hao wengine wakasema yenyewe hatumuachi leo. Tunaenda na Marion. Tuende tuone. Kama ni kuua amuue, kama tuko hapo tuone sasa venye atamuua. Na tukaita, kuna ndugu mwingine tukamuita na mke wake akakuja na mwingine pia akakuja, tukakaa kama watano. Tukasema wacha tuende. Tukachukua gari na Marion na watoto tukaenda. So Marion akaogopa kuingia wakati tulifika kwa mlango. Mimi ndio nikakuwa wa kwanza na alikuwa kwa nyumba. Nikabisha, nikamuita tu na jina yake. So Kamuuliza habari yako mzuri. So hakutarajia ni sisi ama mimi nitakuwa nimefika pale. Alijua tu ni huyu. Alikuwa amejami hapo na nyundo iko hapo. Yeye mwenyewe sasa ndiye akatuambia. Hata nilikuwa nimejami kumuua, hata kisu iko hapo. Akainua mattress tukaona kisu iko hapo. Sasa hapo ndo tukasema huyu hata hawezi kaa hapa. Na yule mwanaume tulikuwa naye yani alikasirika sana, akamuuliza unaweza fanyaje msichana wenyewe kama tungekuja naye ungemaliza na watoto. Na wewe unajiona wewe ni mzazi, unataka kuua mtoto wenyewe na watoto. Hii ni nini? Na tukasema abaki. Uzuri tukamwambia kama kuna relative wako hapa around mpigie simu akuja. Akapigia kazini yake akakuja. So wakati alikuja, yule naye ni yule ako tayari kwa vita. Yes, wakati aliingia akaingia anataka kupigana na yule mwanaume na ni mwanamke. Na tukamwambia hapana, tujakuja kupigana, tumekuja kutengeneza, na kama iwezekani huyu akai hapa. Ikabidi tumbebe juu ilikuwa jioni.
Pengine mliwahi kumuuliza ni kitu gani alikuwa amefanywa na Marion mpaka anataka kumuua kwa nyundo ama kisu?
Hana sababu, hakuwa na sababu yoyote.
Kwanza tukiingia, wakati huyo alichungulia, kuna neighbor ni kama walikuwa wameongea. Sasa mshirika wenye walikuwa wamesimamia nyuma walianzia kuchapiwa huko nyuma na neighbor, na yeye naye ameanzia mbele. So kabla tuingie tukae tuongee, hakukuwa kuzuri vile.
Hata si tulikaa kwa hiyo nyumba, lakini mlango iko wazi. Ndio tunashindwa atatoa ile kisu ataanza na nani? Na tumeingia hapa sisi wote na huyu Marion ako hapa na watoto. Ikabidi saa zingine ilifika wakati tukaambia watoto kaeni hapo nje kwa mlango. Juu kukiumana watu wote watoroke mbio, tunachukua watoto tukienda.
Wakati uliona nyundo juu juu na kisu kiko chini ya kitanda, kitu gani kilikuwa kinakujia katika fikra zako?
Kitu ya kwanza nilisikia aibu. Cause washirika, umekuja na washirika na wamepigwa kwanza. Alafu after hapo hatukuingia tu ati tukakaa kukakuwa kuzuri. Kwanza hakuwa anataka niongee. Kwanza nilikuwa nikiongea nainua hiyo niambie nitakubonda hiyo kichwa. Sasa mimi sauti yangu hata hakuwa naitaka. Hakuwa anataka niongee kabisa. Sasa mimi wakati tulienda na washirika, tulitoka hapo saa 2 usiku. Tulifika hapo saa 8 tukatoka saa 2 usiku. Wakati tulitoka saa 2 usiku, nikaenda kwa kazini yangu. Kulala kwa kazini yangu 1 week, nikaenda kwa rafiki yangu mwingine wa church. Kwa rafiki yangu nikamaliza 1 week. Mchungaji akaniita, akaniambia si picha mzuri ukae kwa mshirika na familia. Akaniambia niko na pesa, nataka nikupatie uende urendi nyumba. Hapo ndio nilienda nikatafuta nyumba. Nikishatafuta nyumba hapo, nikatumiwa pesa na mchungaji, nikahamia hapo. So hapo ndio maisha ilianzia.
Kuna barua yoyote ambayo aliwahi kukuandikia?
Barua aliniandikia na Kijaluo, hata huyu ndiye alikuwa interpreter wangu. Akaandika barua na Kijaluo, akachora ni kama mtu anaua mtu. So nikaambia Mama Gulo, hii barua inasema aje? Akaisoma, akaniambia, ai, huu mtu mahali imefikia hapana. Na kabla sasa afike kuandika hiyo barua, hapo mahali washirika walikuja ndio niondoke hapo, alikuwa akileta mpaka wanawake sasa ndani ya nyumba. So analeta, mi nalala chini, yeye ako juu. Sasa wakiamka asubuhi, ushaona sasa ile umeona drama, ustuki nazo. Sasa anaweza kuja na mwanamke saa 5 usiku, amebeba fish. Watoto hawajakula. Hawajakula kabisa kutoka asubuhi. Amekuja na fish, umeosha vyombo, wanapika na huyo mama, wanakula, wanapanda kitanda. Wanalala. Alafu huu mwanamke akiamka asubuhi, anaanza kusema, watoto wananuka. Na wacha zile movie mnaonanga zile za Nigeria, mimi nilikuwa nikiziona live. Live.
Merisa, Barua ilikuwa inasema nini?
Barua ilikuwa ya kumtishia, ya kummaliza.
Imeandikwa?
Aliandika na Kijaluo Kilugha. So aliandika, usijaribu kukanyaga hapa, ukikanyaga hapa nitakumaliza pamoja na watoto wako. Na akaweka sign ya kumaliza, akachora ya kuua, yeah. Na akakunja vizuri. So wakati niliona hiyo barua, nikamwambia hapa si kuzuri. Ndani yangu nasikia uchungu, ni vile tu nashindwa kumwambia toka kwa hiyo ndoa. Juu hata nikimwambia toka kwa hiyo ndoa ataenda wapi? Na hana baba, hana mama, saa hiyo ataenda wapi? Sasa nashindwa ataenda wapi? Shosho yake ndio huyo aliniambia shosho alikufa.
Kuna wakati kabla haujatoka kwa hiyo ndoa, pengine ulijiwa na mawazo ya kujiua ama kujiondoa ama fikra zozote mbaya?
Kuna wakati kuna wakati nikiwa nimefika mwisho kabisa, nikachukua hizi beti za redio nikazigonga gonga. So wakati nilizigonga gonga nikaosha watoto wangu, nikasema tukufe kama tuko wasafi. Hiyo wakati nilikuwa na watoto wawili. Sasa nikiwa nimefungua dirisha, nilikuwa nimewekelea juu ya sanduku hapo hiyo, yani ishike vizuri. Sijui paka ilitokelezeanga wapi. Nikaambianga Mama Gula akanicheka. So mi nilikuwa nimefika mwisho. So nilikuwa nimefika tu tukunywe hiyo nini, hata kama hatutapona, but nilikuwa nimefikia ile wakati sasa ile nijue tu. Kwa sikuona raha yote ya life. Sasa ile wakati nilikuja nikajua niko na ujauzito ya tatu hii, hiyo ndio sasa hiyo niliamkia kwa mchungaji asubuhi. Akifungua mlango saa 11 hivi, pop, hata sikugonga mlango. Wakati nilijua niko na ujauzito, ameniacha niko na ujauzito, nilijua ikiwa na miezi 6 inaenda 7. Sasa hiyo tumbo si kubwa na nimetembea naoshanga church na yani ushaiona ile kitu yenye Mungu anakufanyia ukijua haitakuwa ile mzuri. Sasa Mungu alificha hii mimba, alificha huu mtoto huyu. Sasa nikaamkia kwa mchungaji saa 12, nikaambia mchungaji mimi nimekuja but si kuzuri. Pastor akacheka, akaniambia nilijua but sikutaka ile nikuambie. Sasa nikaanza kuambia pastor kama niko na watoto wawili, huyu ni mimba ya tatu, kutakuwa aje? Hii life itakuwa aje? So nikawa tu naishi tu kwa sababu mtu anai. Hata ile kujifungua nilijifungua tu kila kitu, imagine ilikuwa church. Mimi nilibakianga wa church. Mimi nilifika mahali sasa hapo church nimeresa na mchungaji. Hakuna mtu nitaambia shida. Kwa umesema shida, umesaidiwa, umesaidiwa. Sasa kila mtu amechoka. Naambia mchungaji ananipatia nguvu, ananipatia food, naambia Mama Gulo pia ananisaidia hivyo, nikajifungua. Wakati nilijifungua mjamaa akarudi. Ako sasa amepretend ni mzuri. Sasa wakati alirudi ndio alianza kuniandikianga hizo barua. So hapo ndio ilikuja ikawa worse sasa. Sasa ndio ifikie hapo worse, nikasikia nimechoka pia. Sitaki ndoa tena. Nimechoka, akili imechoka, mawazo imechoka, mtoto wangu amechoka, watoto wamechoka pia. Yaani watoto walikuwa mwanaume akikanyaga tu kwa nyumba hivi pap. Msichana wangu ananiuliza, mama, amekuja na nani? Kwa sababu alikuwa akikujanga na mwanamke. So nikafika mahali nikachoka pia, sioni utamu ya ndoa, sioni ladha ya ndoa, nimechoka pia. So ni ile sasa sijapata mtu aniambie toka hii ndoa nikusaidie hivi. Lakini sasa ilifika mahali mchungaji wangu mwenyewe akainua mikono. Akaniambia utakufia hapo, watu wako waanze kuniambia ni mimi nakupatianga nguvu, kaa, ndoa iko hivyo kaa. Akaniambia hapana, toka. At least tuombe ukiwa nje, lakini hapo toka.
Sasa wewe kwa moyo wako, ni wakati gani Marion ulifika ukasema sasa imetosha, wacha nitoke nianze maisha mapya?
Wakati wenye roho yangu ilianza kuanza kutoka ndani ya hiyo ndoa, wakati aliniacha na mimba ya tatu sasa. Cause majukumu hakutakanga. Hapo sasa ndio hope ya ndoa ilianza kutoka.
Nikaanza kujipatia akili, sinijikalishe, sinijikalishe, but sijapata vile nitaanza.
Sasa safari yako ya kujitoa katika ndoa ilianzaje?
Safari yangu ya kujitoa, mi naweza sema booster ya kwanza ilitoka kwa mchungaji. Kwa sikuwa na vile naweza anza na kila kitu nimeacha huko nyuma. Nguo za watoto, nilitoka tu na hawa hivyo nikiendanga. Sasa ni wakati nilitoka kwa hiyo nyumba, nilichukua kingine. Wakati nilitoka nikaenda nikamaliza round nje 2 weeks. Wakati nilipata pesa nilipewa na mchungaji, nikatafuta nyumba nikailipa. Hii nyumba nimelipa imemaliza wiki 2 sijaingia bado. Cause sina vile nitaanza, sina nguo, sina anything. Nikampigia simu, nikamwambia nataka nikuje nichukue nguo. Akaniambia hapana, nilikusamehea we rudi tu. Sasa nikamuuliza uko wapi wewe? Akaniambia nilienda kazi Mwiki. Nikaambia Mungu asante. Nilienda nikafungua mlango, nikabeba yenye inaniita Marion. Nilibeba yenye inaniita Marion yangu, sikubeba zake, sikubeba vitu zake. Na nikaenda nikaanza life. Nikianza life haijakuwa rahisi. Ijakuwa rahisi hivyo. Usione mama amejikalisha umuite jina mbaya ama umbebe vile unataka. Kuna mambo mingi tunapatana na mambo mingi, unapita mambo mingi ndani ya ndoa, but afadhali ukae umekunywa hata hiyo maji, umelala njaa, but uko na amani ya roho yako. Haijakuwa rahisi.
Kutoka umetoka kwenye hii ndoa, pengine aliwahi kukupigia simu au kukutumia ujumbe kukuuliza watoto wanaendelea vipi?
Kupiga simu hajawahi piga simu, ni watoto walikuanga wakimpigia simu wakati tumelemewa sana. Wamelala njaa, wakipiga simu hachukui, wana block. Wakipiga na hii namba leo ana block. Wakifukuzwa school fees, akisikia tu ni Jimmy ama mtu fulani amekata simu, ameblock. So nikafika mahali nikajikubali, nikajiita meeting, nikajiambia maisha itasonga bila huyo mtu, maisha yangu itaendelea bila huyo mtu. Na wakati nilikuja nikamtoa kabisa, ile kumtoa kila kitu, simu nikafuta namba, nikatoa kila kitu. Maisha ilianza kubadilika. Unaweza kaa uweke mtu karibu ama umtegemee sana. Kwa wakati nikiwa ndani ya hiyo nyumba nilikuwa nikijiambia sina mama, sina baba, sina shosho, sina babu. Tumebaki sister wawili na sister yangu ni mkali sana. Si ule mtu mwenye nikienda hapo saa hii atakaa na mimi leo ama kesho. Saa hii kesho ondoka.
Ni usaidizi gani ulimpatia Marion wakati sasa ameamua kusonga mbele na maisha yake?
Okay, wakati aliamua kusonga mbele, nilimwambia feel free kwangu. Usione hata kama uko mbali na mimi niko huko kwingine, nilimwambia feel free. Usione niko mbali. Venye tumekuwa tukiendelea na maisha kutoka hiyo wakati, hata saa hii bado tutaendelea tu na maisha. So akakuwa ako free. Mwambia we kuja, in case kama huna chochote, we kuja. Yenye niko nayo nitakupea. So hiyo wakati sasa ikapanda, niliacha sasa kuuza omena. So nikaanza napika tubajia. Yeah. Nilikuwa napika bajia. Saa zingine naenda Kariobangi nachukua hizo tu donuts na kuweka hapo nauza. So namwambia we kuja. Akikuja namwambia hizi pelekea watoto waende wakule. Watoto wasilale njaa. Yeah. So tulikuwa tu hivyo tunasaidiana tu hivyo.
Marion, wakati unapitia hizi changamoto zote, kuna wakati uliwahi kuripoti kwa polisi?
Wakati wenye aliandika hiyo barua, nikaenda nikaongea na rafiki yangu. Hakuniambia kama ni kitu mzito, aliniambia tu tutaomba, but wakati alinitumia message, nikaenda nikaonyesha pia my uncle. Tulienda na my uncle mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba alitaka kuchapa my uncle. Hakuanga hata na heshima. So my uncle wakati aliona tabia kama hizo, tukaenda police station. Police station wakatuambia hiyo ni kesi ya chief. Kwenda kwa chief, chief alitufukuza akatuambia turudi police station. So my uncle akaniambia haoni issue ya kufatana na huu mwanaume tukipelekana police station ataniua, tuachane tu. But Kuripot nilishaienda but sikusaidiwa.
Marion, ushauri wako wa mwisho kwa yule mtu ambaye anakusikiliza na anafikiria yeye amepitia magumu sana kukuliko, unamwambia nini leo katika ndoa na maisha kwa ujumla?
Ushauri wangu kwa mtu ananitazama saa hii ama mtu ananisikia saa hii, ukisikia mwanaume anakuambia ama mwanamke, si wanaume peke yao wana threaten, wanawake pia huthreaten. Ukisikia unaishi na mtu anakuambia nitakuua, usikae ungoje, usikae hapo useme nikitoka hapo nitaishi aje. Mungu ako na mpango mzuri mbele na wewe. Kila kitu inakuanga kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Usitegemee mwanadamu. Ambapo maisha yetu iko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Mimi ningekuwa nilitegemea huyo mwanaume saa hii, ningekuwa nilioza.
Marion, niseme asante sana kwa kukubali mwaliko wa BBC Swahili kuja kuzungumza na sisi, kuhadithia ulichopitia katika Waridi wa BBC na wengine kuweza kujifunza na pia na wao kufaidika na mawili matatu. Shukran kwa kuja studio. Na pia vile vile Meresa, asante sana kwa kutembea na Marion katika safari hii yake wakati anapitia changamoto na pia kuhakikisha kwamba amefungua ukurasa mwingine wa maisha. Asante sana Meresa.